Ni injili peke yake.
Ni challenges gani ulikuwa unapitia time ya Moi na Kibaki yenye sahii hukupitia?
Unajua wakati ya Moi alikuwa askari wako na hii ya mentality ya kitambo. Alikuwa askari hawezi ongea na mtu hivi, anakufanyia vile anataka. Lakini walipeleka kosi wakafunzwa tena upya. Wakati ya Kibaki wakati iliingia, unajua walikuwa wanapeleka college kila kaunti ilikuwanga na mahali wanaenda kuwafunza kuchizi kukaa na watu. Wapatishie ile mentality yao ya kitambo. Sasa haya askari wenye wanaenda college saa hii wanajua vile wanakaa na watu. Wanachukua watu kama binadamu, sio kama wanyama kama askari ya zamani. Sasa maskari ya saa hii, tunaona pia hao sasa serikali imewasaidia kulingana vile wanafanya kazi, sio kama maskari ya zamani. Je, maskari ya zamani walikuwa wanatrainiwa tofauti na wale wa saa hii. Saa hii mtu mnakaa na mtu atakuja tu mtakaa naye hapo ndani, vile amekuja kuchunga watu kama kwa hii block, mtakaa naye, mtapiga story, hata yeye akitoka akienda nyumbani akiwa na amani, hana maneno na mtu. Lakini unajua maskari ya zamani wale walikuwa hakuna kuongea na mtu. Kuongea naye ni rungu. Ngo kuongea naye ni rungu, asi ati mtajadiliana ama umwambie na kwa nataka kusaidia nini, hapana. Saa hii wana ndani huko iko simu ya welfare. Siko simu tatu za welfare. Sasa kila block, kila nyumba unajaribu, kila nyumba unajaribu communicate na watu yako. Wakati wote ukiwa na emergency utakimbia kwa welfare, kama labda unaenda kotini ama unataka kuenda wapi ama unataka kusema nyumbani umekaaje, unapata fursa ya kwenda kupiga hii simu. Na wakati ilikuwa hakuna.
Okay.
Sasa hii mnaongea na watu yako. Wapashe vile huko, ukiuliza kama vile huko, ujue nyumbani kunaendeleaje. Una at least iko communication. Unaweza kaa ukijua nyumbani kwangu huko afadhali kwa afadhali. Unaweza kuwapanga hata kazi ukiwa kuambia mngeenda kumfanyia hii na hii na hii moja hivi. Inategemea na vile wamekupea nafasi hii simu. Wanakupea 5 minutes ama 3 minutes uongee na watu yako. Waambie nyumbani uko namna gani. So unaona hapo niko tofauti kubwa sana. Na wakati ile ilikuwa hakuna. Ilikuwa hakuna tena, ilikuwa mtu yake akuja kuona wakati ile mnaonana hivi kwa tundu kwa network. Lakini unajua saa hii unaona mnaingia tu, mnatengeneza room. Mnaingia, kwa meza imepangwa. Mtaingia ndani, watu wako waingie ndani kwa maofisi hapo waingie. Si mnaonania ukiwa nje nini mnaonana kwa tundu. Mtaingia ndani. Wewe ukae upande hii, wakae upande nyinyi mkae upande hii na muongeleshane kwa meza, mumalize na waende.
Okay. Wow.
At least mtu atafeel ya kwamba mmekaa. Lakini sasa wakati ile kwa mtu anakuona macho peke yake. Unaona kwa anatengeneza kitu hivi. Unaangalia mtu kwa tundu hivi mnaongea. Hawezi kuona huko na mnakaa. Lakini sasa mnakaa kwa meza, mtaongea, mumalize na mtu aende.
Mnaongea.
Unaona iko tofauti. Sio kama zamani. Sasa mtu mkiongea na mtu akitoka, anaona kama nimeonana na mtu yangu tumeongea. Shida yenye iko tu, mimi naona haswa shida yenye iko sasa hii jela sasa.